Jumatatu nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Kurasa za Msemaji, kipindi ambacho kinakujia kutoka katika kurasa rasmi za msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassani Abbasi ambazo zinaweza zikawa Twitter, Facebook ama Instagram. Mtazamaji wa Maelezo TV, kumbuka siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo Rais John Pombe Magufuli amepokea gawio kutoka kwa mashirika na taasisi na kampuni 79 ambazo alipokea kiasi cha shilingi zaidi ya trilioni 1. Lakini katika upokeaji huo, pamoja na kuwapongeza wale ambao walitoa gawio hilo, aliwataka wale ambao hawakutoa au alitoa agizo la siku 60 ambao ni miezi miwili kutoa gawio hilo. Na katika ukurasa wa Instagram wa msemaji mkuu wa serikali aliweza kuweka kipande cha video ambayo inaonyesha Rais John Pombe Magufuli akiongea maneno hayo na kuweka hiyo video, na hapa akaandika, akaanza na hashtag akisema Tanzania Updates, na wapa siku 60 muwe mmetoa gawio, Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mtazamaji wa Maelezo TV, habari njema ambayo nakujuza wakati huu ni kwamba baada ya Rais John Pombe Magufuli kutoa agizo la miezi miwili kwamba mashirika ambayo hayakutoa gawio kutoa ndani ya muda huo, leo ambao ni siku moja baada ya gawio la jana, mashirika manne tayari yametoa gawio ambao ni shilingi bilioni 2.75, na mashirika hayo ni shirika la Reli Tanzania, Kituo cha Uwekezaji Tanzania, shirika la Posta Tanzania na Self Microfinance Fund. Hayo ndio mashirika manne ambayo kwa leo yameongezeka, ikiwa ni siku moja tu baada ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kutoa agizo la miezi miwili kwamba mashirika ambayo hayakutoa gawio kutoa ndani ya muda huo. Moja kwa moja naelekea katika maoni ambayo yametolewa na Watanzania kuhusu posti hiyo ya msemaji mkuu wa serikali kuhusu kile alichokisema Dr. John Pombe Magufuli cha kuwapa miezi miwili tu wale ambao hawakutoa gawio siku ya jana kuweza kutoa gawio hilo. Nikianza na Sangu Mali anasema mie nimeelewa. Huyu MC_Mboya_JR anasema hakika umenena vyema. Anamwambia huyo Dr. John Pombe Magufuli. Skaba_Scuba Tanzania ameweka alama ya kushukuru na alama ya moyo akionyesha kwamba ameridhia kile kilichosemwa na Rais John Pombe Magufuli. Kishumu anasema kwamba mheshimiwa, naomba ulale nao mbele hao, ikiwezekana hizo taasisi zifungwe. Bill Laurent.c anasema kwamba mwenyewe kaanza na hashtag akasema hongera sana serikali ya awamu ya 5 Tanzania. Amemalizia tena na hashtag nyingine akisema Tanzania kwanza. Pia amesema hapa kazi tu. Mtazamaji wa Maelezo TV, nazidi kusomea kile ambacho wewe umeweka katika posti hiyo ya msemaji mkuu wa serikali. Huyu ni Alaikasingo moja gmail.8. Mwenyewe kaanza na alama za kupiga makofi pia na kushukuru, huku akimalizia na maandishi akisema miaka zaidi ya 20 kidogo tutakuwa vizuri hapo, hata ukituacha angalau nchi itakuwa kwenye hatua fulani. Bora Jiri mwenyewe anasema piga kazi rais wangu, nakupenda sana, Mungu akulinde, na akamalizia na alama ya kushukuru. Mansur Mosh anasema huyu ndiye rais anayefaa, ninamwombea kila siku, Mungu ampe afya njema rais wetu. Lakini Leo Stefano Mgendanyi kaanza na alama za bendera ya Tanzania, bila shaka huo ni uzalendo mkubwa ambao anauonesha. Akaongeza hashtag akisema Tanzania, pia akaongeza bendera nyingine, anasema yazidi kusonga mbele na kipato chazidi kuongezeka. Hongera sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kasi nzuri ya maendeleo. Naendelea kusomea comments kama unajiunga nasi kwa sasa. Kipindi hewani ni Kurasa za Msemaji ambazo zinakujia kila siku ya Jumatatu na Ijumaa. Huyu ni Tausi Jeman anasema Mungu mpe miaka mingi rais wetu, na kumalizia na alama za kushukuru. Mansuri Moshi huyu anasema huyu ndio rais anayefaa, namwombea kila siku, Mungu ampe afya njema rais wetu.
Mpaka hapo sina tena la ziada. Tukutane tena siku ya Ijumaa katika kipindi cha Kurasa za Msemaji. Nakushukuru wewe ambaye unaendelea kuitazama Maelezo TV. Mimi ni Adelina John Bosco, endelea tena kuangalia Maelezo TV.